Yaani unaweza nifanyia hivyo?
Naam, kuja.
Yaani title deed ya baba wangu. Title deed ya baba wangu utanipatia.
Sikiza, sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia
Mama amechukua simu mzee.
Utanipatia.
kwanza, tulia kwanza.
Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed.
Chukua hiyo simu. Iko kwa hii mfuko bro, na akikunja hiyo mkono.
Title deed utanipatia.
Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani? Chukua simu.
Atanipatia title deed. Ah! Title deed utanipatia.
Okay, hello guys. Hello guys, man. Welcome to Kito Smart KE TV. Of course, my name is Kito. That is from Namu TV. Niko hapa nataka kucheka cheka. Hey, nimetaka nacheka nimefurahia sababu we did it. And after doing it, now the results are here. Tumejaribu sana, tuko hapa na mrembo. Mrembo mwenye amekuja kuongea ukweli. Sisi hatujaji mtu. Wewe ni mzuri. Sawa? Tuna ubaya. Sisi hatuna ubaya na yeye, lakini I think you remember the last time tulikuwa na msichana. Walichukuliwa wakapelekwa ndani ya police station. Na venye walichukuliwa wakawekwa ndani ya police station, sijajua nini haswa kilichofanya atoke, kwa sababu walitolewa kumbe. Na hii kutolewa, amesema amekuja hapa kuongea ukweli wake. Na ukweli wake is that yeye amekuja kutusaidia kupata title deed. Na aliweza kutoka na sitaki kusema alikuwa anataka kutoka na nini, unaniambia director? Or 200 bob. So Nam TV, sikufanya hiyo mambo unipe tuniweke nini. Akasema aweze kuongea ukweli na tumia Marcus. Aweze kufanya mambo yake, aweze kuongea ukweli ndo ikuwe in a way that yani hatutaki kusumbuana. So mimi sitaki niongee sana, nataka nimkaribisha msichana wetu hapa, anajiita Alice nani?
Kamande.
Alice Kamande, mwenye ma title deed zenye sio zake, si ndio? How is in the police outside there or inside there?
Kwa polisi si kuzuri.
Si kuzuri.
Na ndio maana hata si maneno na polisi, lakini hata mimi amani sina, roho yangu haina amani.
Mimi nidhani utakaa huko.
Kukaa nayo singekaa. Nimetoka na cash bill leo asubuhi.
Umetoka leo asubuhi?
Leo tu asubuhi.
Ya pesa ngapi?
Ya 200K.
200K zimekutoka leo?
Hivyo tu bure.
So nini kimekuuma? Ni 200K imekuuma hiyo ama kuna kitu kingine imekuuma?
Nimetoka leo asubuhi na yenyewe sikuwa na amani hata nikiwa hapo ndani. Juu nilikuwa najiuliza maswali kama niko huku ndani nikifanya nini na kwa nini? Nimefika aje hapa? Unaelewa? Juu hii muda yote si ati sijakuwa nikipeleka watu. Nimekuwa nikipeleka watu na sijawahi jipata mahali kwa vitu kama hizi. Na nikaona juu ni kweli nilikuwa nimeweka kama kosa mahali naweza rekebisha. Kwa hivyo mtu mwenye alikuja kwa akili yangu niliona ni wewe unaweza nisaidia. Na sasa venye nimeenda nikasalimia watoto nikaona venye wako, nimeshindwa hata kupumzika kwa ile nyumba juu hata hakuwa kukaliki.
Kukaliki kwa sababu gani?
Mzee amekasirika.
Wewe uko na mzee?
Niko na mzee.
Na juzi nilikuuliza kama uko na mzee ukakataa, ukasema hauna mzee. Ama
hiyo wakati unajua sasa nilikuwa kichwa kidogo.
Ulidhani nitakukatia?
Hapana. Nilikuwa kichwa kidogo.
Sasa ukakataa kusema kama uko na mzee. Kukatiwa unakatiwa tu hata ukiwa na mzee. Mwingine akaambia mwingine, mimi nakutaka wewe, sitaki mzee wako. So unaambia tu mtu niko na mzee. Si ndio na mtu hivi? Ukiulizwa uko na mzee, ye mimi niko na mzee. Hata mtu anaweza kupenda ukiwa na mzee. Yeah. So kwa nyumba hakukaliki?
Amekasirika sana. Nasema nimemletea aibu. Juu maneno by the way imeenda sana. Mimi sijakuwa yes ndani, sijahata kupatana Haya mambo mimi kuongea ukweli it's not my fault.
na nani ameyaleta haya mambo?
Mimi nilikuwa kwa pilka pilka zangu za kazi, then kuna huyu mwanamke anaitwa Jane. Akakuja akasema akona mambo, lakini alikuja pia mimi mara ya kwanza alinidanganya. By the way kitu hata imeniuma ni kwa sababu mara ya kwanza alinidanganya. Kwa hivyo pia mimi ni victim wa hii maneno.
Jane alikudanganya aje?
Alikuja akaniambia kuna msichana anataka kumlipia aende Canada kama tunapeleka watu na kenye tunahitaji. Mimi vizuri tu kama msichana wa kawaida ama mtu kama ni biashara halali, nikamuelezea. Akasema akona mtoto wa brother yake ambaye anataka kumsaidia kumpeleka wapi?
Majuu.
Wakati tulifikishana mahali akaona niko na uwezo wa kumpeleka. Akaanza unajua ananiingia ingia, akona njia, yeye ndiye amekuja akona strategy.
Direct naomba uangalie hiyo light.
Anajua vile atanipeleka peleka.
Akaniuliza, na wale watu hawananga pesa mnawasaidianga aje? Unaona?
Huyo Jane sasa.
Jane sasa hata ndiye anatoka na hii story. Nikamwambia ni wasichana wengi hata wamekuwa hawana pesa, lakini tuko na agreements ambazo tunafanya. Msichana akishafika kule akifanya kazi, anaanza kutulipa after amepata mshahara.
So ni kama you are trying to mean that pia we Jane alijaribu kukufix.
Pia mimi Jane amenifix.
Na sasa ilifika aje mpaka ikafika wewe ukaweza kuchukua title?
Haya, yeye ndiye alikuja na hii muundo yote.
Aya, mkatumana ikafika.
Alikuja na muundo akasema wako na familia ambao wako na issues. Kwa maana yeye mama yake aliolewa na watoto 5. Yeye Jane peke yake ndio mtoto halali wa baba yake.
Wa baba yake.
Na hiyo mali ambayo imeachwa inafaa kuwa yake peke yake. Sasa ni yeye akiniambia. Akaniambia nataka tu sasa after ameshajua yeye naweza msaidia nini nini. Akasema ataka alete msichana anaitwa Mary, mtoto wa ndugu yake.
Mfanye deal.
Haya. Nidanganye Mary, tunampeleka wapi?
Majuu.
Majuu. Mary tulimpiga hadi tulichukua medical yake. Yaani tulimfanyia the all processes zenye zinahitajika. Shida ilikuwa ni ati mwisho mwisho initially Jane hakutaka Mary aende. It was not in her plan. Na alisema atafund everything. Lakini hii yote anafanya kwa nini? Ako na haja na ile title. Title of 10 acres of land, hiyo ndio ako na haja sana nayo. Unaona? Juu imewekwa na baba ya Mary, juu ndio mkubwa kwao. So yeye ndio ameiweka. That is what she told me. Na akaniambia Mary saizi hayuko at her right mind. So atajua As in amepitia to depression na ako so desperate.
Alichizi.
Juu ashaienda tena Ashaienda majuu akarudi after hivyo hivyo.
Majuu akarudi.
So Mary amekuwa tu desperate, anataka tena kwenda majuu. So alimpromise
Atampeleka majuu. So swali langu linakuja hapa, Alice.
Atampeleka majuu.
Unajua mimi naweza kusikiza ama nikose kusikiza.
Ni kweli.
Wewe na John mnaulizana nini? Alafu another thing. Nataka ujibu hiyo maswali yote mbili. John sasa yako wapi?
John mimi maneno yake sitaki kujua. Ni kweli tulishikwa pamoja, mimi nimejitoa kivyangu, mimi sitaki kuhusika na yeye.
Ako wapi? Unataka kuhusika na John?
Sitaki kuhusika na yeye juu nimekuja kuona, imagine mimi ninafikiria tuko pamoja tena na John, kumbe pia yeye ananigeuka.
Anakukulia.
Kuna mahali wananiumauma hivi na Jane. Unaona? Juu kama mara ya kwanza mlimpata, mi hakuna mahali aliniambia. Eh? Unaona? Sasa nimekuja kuona hii maneno yote, sitaki kushughulika ama kutetea mtu ama kushirikiana na mtu.
So swali langu linakuja hapa.
Mimi niko kivyangu.
Swali langu linakuja hapa. Ilikuwaje mtumanishe namba mpaka huyu msichana apate namba kwa post ya stima? Juu according to the story alitoa namba kwa post ya stima.
Ni ukweli kwa sababu anti yake anajua mahali Mary anashinda. Anajua mambo Mary anafanya. Alitumia trap kama John.
Mkaweka
John, Mary anashinda huko kwa vilabu.
Mary. Mary analewa.
Mary analewa kwa makegu huko. Huko ndio John alitumwa huko, na huko kuna mtu mwingine alikuja akajifanya amepelekwa. Wanamwambia piga hii namba. Hivyo walijuana na John tu.
Oh, nimeelewa venye iko. Venye namu kuna siku pia ukanidanganya. Tupike hii namba ya hii tupate. Hadi unapata namba mahali mtu ana kuincite upige hiyo namba.
Hata kwa hizo vitu zote Jane ashainiambia kitu nimeamini ni ati Mary ni mjinga.
So nyinyi mliweka namba intentionally.
Intentionally kumtega.
So mkaambia Jane apite pale na mtu amwambie Mary, Mary.
Si Jane apite pale na mtu, ni John sasa. John ndio ako kwa hii field, lakini ni mambo sisi tunapanga juu. Nani anatupatia lead?
Sasa John alienda akatuma mtu.
Ai! Wewe unacheza na mtu ako na haja. Unaambiliwa tunaongea about millions hapa.
Hii deal mmeifanya muda upi?
Hii ni kitu tumepanga sisi siku moja, si siku mbili.
Na mmesikia mambo venye iko. Yaani John ndo ako kwa field, si ndio? Na venye John ako kwa field,
Ashajua.
John alitumwa kwa Mary. John akakuja akachukua namba, eh? Nam TV na kuelezea. John akachukua hii namba akaiweka kwa muti. Alafu akatafuta mtu mwingine kwa pombe pale.
Akajifanya ati kuna mahali watu wanapelekwa kazi.
Kuna mahali kuna kazi. Huyu mtu akakuja akachukua Mary akampeleka kwa hiyo post. Wakasema tupige hii namba. Tena kumbe wanapigia John mwenyewe.
Ni ukweli hivyo ndio kulienda.
Nyinyi ni wakora.
Okay, sisi si wakora. Tulikuwa tunakimbiza mfuko. Juu, lakini si nakwambia huyu Jane ndio anapanga hii maneno yote. Sisi hatujui Mary, hatujui maneno yake.
So nyinyi intention yenu ilikuwa kuingiza Mary box.
Mary ilikuwa tunamrusha kwa mtego atoe ile title deed.
Title. So okay.
Juu Jane anajua wazazi wake hawana hii pesa cash at hand ya kutoa ili mtu aende Canada. Na ndio maana akasema yeye atagharimikia pesa.
Sasa Jane ndiye alikuwa anagharimikia pesa.
Hey.
Ni mchezo. Hata hii pesa unasikia hii 240,000. Hiyo ni pesa kidogo kwa Jane. Juu haja yake ni ile title.
So far wewe umekula pesa ngapi kwa hii issue?
Mimi kwa hiyo pesa, kuongea ukweli, labda tu marupurupu ya pombe ya hapa na pale, ya kanyama nini nini.
Ama hiyo ndio inakuuma kwa sababu wewe hujakula kitu.
Hainiumi.
Hiyo
Hainiumi juu mimi sikuwa nahusika. Hiyo pesa ni venye ikifika, unajua mimi silewi, lakini hawa wakienda huko, unaona mimi napata tu marupurupu. But hiyo sio goal yenye tulikuwa tumeongelelea.
Goal ilikuwa nini?
Mimi yangu ilikuwa 7 million. Tulikuwa tumefikishana tena, akakuja ameteremka, amepanda, tukashikishana, tukakwama kwa 7 million. Akaona deni yangu ya 7 million. Hiyo sijapata chochote mpaka saa hizi. Nimelala ndani juu ya 7 million ambayo sijapata na hata sioni sasa, hata achukui simu zangu.
So wewe unataka aje?
Mimi nataka you join yeye hii maneno yote sasa, hata watu wao wajue ni yeye, mimi niondolewe kwa hii kesi yote na hata yeye mwenyewe apatiane title.
Unajua hii mambo huwezi niambia mimi. Una have kuambia mama yake. What if we mwenyewe mbona hujaita mama yake ama uite Jane umwambie ukweli?
Wewe unasahau kitoo, unaona? Hao watu mimi siwajui. Si ati ni watu niko na grudge na wao, watu tunaulizana.
Wewe urelate na hiyo familia kabisa.
We do not relate any, hata wao hawanijui. Na kama mimi niliona wao umeng'ang'ana kuwasaidia juu haja yako ilikuwa kuwasaidia, hata mimi nisaidie pamoja na wao. I just want to clear my name, then turudishe maisha normal, au wapate title yao, maisha iendelee.
So do this without wasting a lot of time. Maybe wanaweza kuja ama wakose kukuja kwa sababu wanajua uko ndani.
Kwangu hakuna amani Tito.
Na mimi najua sasa mimi
Hata mimi nashindwa nitakuwa napita wapi, nimehaibika, nimejihaibisha. My in-laws are like they are mad.
sasa kitu
Wanasema at first tulijua huyu msichana si mzuri. Sasa they have something they can prove.
ndio kwa piki tunaweza sema, mimi nataka kwanza waombe msamaha kwa hii kamera. Juu enda tuta-upload hii video waone. Start from your husband, kuja kwa mama Mary, Mary mwenyewe na any person mwenye unataka kumuongelesha hapo kwa hii kamera. Ukimaliza mimi nikuja hapa, nione kama tunaweza pigia mama Mary simu mwenyewe akuja hapa umuelezee tuone itakuwa namna gani. Si ni kweli? Karibu, mimi ndakuwekea, usishtuke, hii nawekanga hapa. Usishtuke, usishtuke, usishtuke. Hiyo nawekanga hapo ndo uweze kuongea na hiyo kamera sasa uweze kucommunicate. Karibu.
Mi hata jambo ya kwanza ningesema ni pole. Pole kwa watoto wangu, pole kwa bwana yangu, pole kwa watu wa familia. Wenyewe nimewaibisha. Nilikuwa tu kwa pilika pilika za kutafuta pesa, lakini sikujua itafika hapa. Nilifikiria ni kitu kidogo sana, lakini nimestuka juu penye imefika hii maneno imekuwa kitu kubwa. Na hata nimeona by the way kama maisha ya Mary ingepotea hapo, hata sijui sasa tungekuwa tunaongea nikiwa pande gani. Ya pili ni kwa familia ya kina Mary. Mimi hakuna kitu tunaulizana na wewe mama Mary ama Mary, hata hamnijui na mimi siwajui. Sina haja na title yenyu. Mimi ni Jane. Alisema nyinyi ndio mnaulizana na yeye maneno zenyu. Anaamini kwamba hiyo land yote inafaa kuwa yake yeye peke yake. Hivyo ndio alisema. Lakini mimi sasa niko tayari mahali popote kusimama kwa koti, nyinyi mpate title yenyu juu by the way mimi hakuna kitu nasaidika nayo. Hata ile pesa alikuwa ameniahidi atanipatia, hakunipatia kitu yoyote. Sasa nimelala ndani siku mbili, mtoto wangu ameacha kunyonya just like that juu ni mtoto mdogo na hangeletwa huko kwa cell. Enye, yani nimebebwa na vitu zenye hata hazinihusu. Nimeaibika sana, hata kwa kanisa bado nimekosea. Pole, pole, pole. Na enyewe vitu zingine watu wanafaa wajichunge. Watu huku nje unaweza jaribu, mtu ajaribu kukufix kwa mambo, kumbe yeye amejipanga venye atajitoa, wewe ubaki peke yako. Juu by the way mzigo yote imenilalia peke yangu. Kila mtu kila wakati yeye ni tamaa. As in kila mtu ako na tamaa zake. John na yeye tulikuwa tunafaa kufanya hii kazi, aona na yeye ako na tamaa zake kivyake. Sasa mimi nimeachwa kwa shida peke yangu. Sasa una imagine mimi ndio niko na hizi stress zote. Mimi sasa siko ubaya, ni ukweli nimekosea, naomba mnisamehe. Alafu nijaribu turekebishe tupate hii title, maisha irudi normal. Yes, haiwezi rudi venye ilikuwa juu nishaharibu jina na hakuna kitu naweza fanya saa hii. Lakini at least hata wakipata title nitaona mimi hii mzigo imeniondokea kwa moyo wangu juu conscience yangu si clean. Nasikia tu nimefanya makosa.
Conscious ni nini? Kwa mtu asiyejua conscious.
Conscience ni hiyo mtu wangu wa ndani, mtu wangu wa ndani asikie akiwa na amani.
Bwana yako.
Mtu wangu wa ndani.
Ndani. Conscious ni ile kitu iko, ile kitu conscious, acha niwaelezee sasa. Conscious najua ni nini. Mimi nimesoma, acha niwaambie. Ni venye si kuenda nimesoma nikaongezea kitu. Conscious ni ile kitu inaongeanga ndani yako before itoke. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
That is a conscious. Kitu iko ndani yako before itoke nje ya mdomo. That is a conscious.
My conscience is saying that I have to go to Nairobi. Na sasa unaiongea, nataka niende Nairobi. So ikitoka nje si conscience, lakini venye inafikiria namu ujuangi hiyo. Namu ajui hiyo kabisa. Anacheka. Namu ajui hiyo. That is called a conscience. So please, hivyo ndio umeongea wewe mwenyewe.
Mimi nimeongea hiyo kama mimi Kamande, mimi mwenyewe, mimi Alice nimeongea hiyo kutoka kwa moyo wangu.
Wewe umeona umeharibu ndoa.
Sasa hiyo hata ni mambo tofauti juu nakwambia huko ni kubaya.
Ni kubaya.
Ni kubaya.
We?
Juu hata yeye anaamini, anasema kama ni hivyo unafikiria umeibia watu wangapi?
Bwanako.
Anasema uko kwa comment.
Na ni ukweli.
Uko kwa comment unafikiria nimeona watu wangapi wanasema wanakujua umeishi kuibia watu.
Haya, na ni ukweli. Mtu hawezi, mtu alitoka, kwani Jenny alitoka kwa Jenny, kwani alikuja kwako? Si alikuja kwako akijua mimi naweza toka tu hapa niende kwa mtoto nimwambie tuibie mtu fulani.
Hapana. Hiyo nayo nitasema hapa. Hii ni maneno ya kwanza imefanyika hivi, haijawahi fanyika na hata si kufikiria itafika umbali huu. Unasikia ni mtu alijitetea akasema yeye ndio anarithi hizo mali, wao wanataka kumnyang'anya. Kwa hivyo mimi nilijaribu tu kumsaidia. Alisema akitumia koti ama akitumia polisi itakuwa njia ndefu. Anataka tu Mary juu anajua she can manipulate her, anajua how she is, the state of her mind. Atamkoroga, amchanganye, apate title, and that is the only target akonayo.
Sawa.
Hata hii maneno ingine mingi sijui ilirudi ikatoka wapi.
Ni sawa, haina shida. So acha mimi ndaita mama, akipatikana ni sawa, asipo tutaita daktari.
Haina shida. Huyo daktari ni nani?
Daktari wa kihasili.
Ama ni mchawi?
Mimi akuwe mchawi akose, bora mimi ndakuitia hapa daktari. Daktari akiweka dawa utajikuna hapo, mai jikuna.
Mi sidhani sasa nitajikuna kwa sababu sitahusika. Mimi nishatoa maneno yangu, sina title na sikuwa na haja na hii title. Mi si mwizi.
Utajikuna nani?
Unajua hata kitu inanistua, sasa nani naweza kubali kukuja kwa kampuni tena tumpeleke? Kila mtu atakuwa anafikiria mimi ni mtapeli. Hii kitu imeenda so far.
So ni ukweli unapelekanga watu majuu?
Watu tunapeleka majuu.
Unajua utaharibu kampuni yako.
Sasa kampuni hata ishaharibika. We are not even speaking about how to relive it.
Wewe nani mkubwa kwa kampuni yako?
Hii kampuni tulikuwa tumeanzisha na rafiki yangu, lakini yeye baada ya kupata mazuri, yeye alihamia Britain, anaishi Britain. Sasa akaniachia.
Wewe ukabaki Kenya. Oh. So kama Jenny atakataa kukuja, daktari akikuja hapo utatusaidia kulipa pesa ya daktari tupate dawa.
Haina shida. Kama sasa nimelipa 200,000 ambayo sijafanyia kitu na sitategemea itarudi ati ama itarudi.
Sasa tutapiga tena. Simu imejikata hapa, ashiki. Hatunasema director. Nini hiyo? Eh? Oh, nipige mara moja. Wacha nimpigie tena mara moja ya mwisho, sawa? Ashiki simu. Sasa wewe unajua wamekwambia mambo yakiwa mabaya unarudi ndani, si ndio?
Unajua sasa hii ni kesi.
Mambo yakiwa mabaya unarudi ndani. Inakuanga hiyo.
Sasa tutaendelea na kesi. Na mimi naona nimalize hii kesi tu mara moja juu ni kitu inaweza isha. Huyu alete title. Si ni yako na title. Alete title.
Mambo yakiwa mabaya utarudi ndani nayo. Mbona ashiki simu? Ashiki. So kumaanisha amekataa wito wako. Utateseka msichana. Utajikuna hapa kama tunaamua tunachukua option ya daktari. Hapa utajikuna utoe nguo zako zote. Nasikia watu wanatoanga nguo. Hello?
Hello.
Yes.
Eh.
Mama unakaanga mbali na simu wewe.
Sikuwa nimekaa bali ilikuwa ina hang.
Oh, simu yako ina hang. Unaipiga pika kofi kidogo na ihangua.
Sawa.
Mama, mmefikishana wapi na hii mambo? Kuna ripoti yote umepata?
Sijapata. Si niliacha wameenda ndani.
Uliacha wameshikwa. Lakini msichana ameachiliwa ako hapa.
Ati?
Msichana ameachiliwa ako hapa.
Iachiliwa aje?
Nasikia alitoka na cash bail. Yaani anafungwa kifungu cha nje
Oh.
kwa muda mfupi. So tufanye aje? Utakuja penye niko, nataka kukuongelesha.
Ati saa hii niko kwa shamba.
Wacha nikimbie nyumbani nichukue transport, but sikukuwa na pesa kwa shamba.
Mama, kwa shamba wapi? Nasikia ukiongea ukiwa kwa nyumba ama kwa shamba gani? Nasikia ukiwa kwa nyumba.
Iko, I think iko chini, ni hapo tu chini, ni shamba mboga, sio ya mahindi.
Oh, hapo tu kwa plot. Sasa wewe fanya hivi.
Yes. Yes.
So kuja tu hadi kwa ofisi.
Maybe nikikuja hapo utanielezea.
Eh, wewe kuja tu, wewe harakisha tu ukuje.
Okay.
Siku na siku nilikuonyeshanga ofisi hiyo siku nikikwambia ukinihitaji ukuje hadi hapa kwa ofisi. Unakumbuka?
Tulinyonyesha lakini nyumba sijui kama nitaweza kuconfirm.
Ukikuja ukifika hapo chini ya gate uniambie, sawa?
Sawa.
Sawa, asante mama.
Okay.
Okay, poa.
Poa.
Tunasikia nimemuita. Yafaa unilipe wewe.
Mi ukinisaidia by then nitafurahia. Ukinisaidia, nataka unisaidie. Sasa mimi pia mimi unajua niko victim hapa.
Uko victim.
Mi niko victim.
Lakini kitu mimi nakuomba, wewe si victim, bora ulihusika. Ulihusika?
Nilihusika juu nilitaka Jane asitapeliwe hiyo shamba ambayo anasema ni yake, apate pia yeye. Uelewi. Uelewi vile nakwambia.
Atulifanya aje?
Nilikuwa najaribu kusaidia Jane. Unanielewa? Alisema hao ndugu zake ndio walikuwa wanataka kumtapeli.
Sasa wewe ni kusaidia watu.
Unaelewa? Hiyo property inafaa kuwa yake peke yake.
Sasa wewe si tapeli.
Mimi si tapeli.
Ni sawa, mimi sina tatizo.
Mimi si tapeli. Juu hakuna mahali nahusika na hii title deed.
So tufanye.
Hata sasa hii hakuna mahali nimepata. Ile 7 million ilikuwa tu a token of appreciation after nimemsaidia kupata title.
Sawa sawa, hakuna shida. So wewe fanye hivi, mimi kitu naweza tutaka saa hii tufanye. Wacha tungojee mama afike, wewe mwenyewe uweze kumuelezea, sawa?
Haina shida.
So my people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. This was your TV, TV number 1 kwa masuala ya udaku na TV ambayo inaweza kusaidia watu kwa hali yoyote. Ukiwa na kitu chochote unaweza tuambia ama ucomment down there at Kituo Smart KE TV utuambie wazo lako ni lipi. Kuna kitu ya kuongea?
Sina kitu kingine, labda sasa naomba tu nisaidike. Jane yeye.
Wewe ndio unataka kusaidika ama wewe unataka kusaidika aje?
Hey! Unajua nimelala kwa cell siku mbili, unafikiria ni mchezo?
Sasa wewe umelala kwa seli siku mbili na wewe title deed kama hatungepatana hii kesi.
Sasa hebu imagine
Huyu mama si angekatwa katwa panga sasa alale kwa kaburi.
iko ifike hapo. Hata na maana nimesema nimemalizana na maneno ya John.
Wewe ungefika, wewe ungekuja ufike mahali useme, wewe wacha kutubeba venye unatubeba.
Hapana, ni ukweli.
Wewe ungefika mahali ukuja useme sasa mimi nilipewa title deed ya mtu nataka niwarudishie. Ungefanya hivyo? Ungefanya hivyo kama si hatungewapata.
Na mimi singepata title deed juu sikuwa na haja nayo. Kuna mwenye alikuwa na haja nayo.
Lakini ulikuwa na haja na pesa.
Mimi nilikuwa na haja na pesa. Hata wewe sasa ukiambiliwa pesa utaki pesa wewe Kito.
Alafu wewe venye ulisema unanipea juzi nilikubali.
Si ulikuwa umekubali? Hapana, tuongee ukweli, si ulikuwa umekubali 100,000?
Nilikubali.
Ulikuwa umekubali.
Haya, ukanipea.
Sikukupea, lakini unaona wewe ulitumia mbinu ya ulinidanganya.
Tukakosana juu ya nilitumia mbinu. Lakini si kusema ati nataka pesa.
Uwe.
Hivyo.
Ulikubali utachukua hiyo pesa, ndio maana ukakubali kunidanganya. Ai.
Sasa mimi nilikudanganya, si unaona? Sikuwa nataka pesa. So mimi nimesema thank you whichever time manze. Hapo ndo tumefika. Director nitaita niangalie nini hapa. Unajua kila saa unaniita niangalie. Kila saa unaniita niangalie. Sasa ungeniambia tu niangalie WhatsApp. Sawa, amesema niangalie WhatsApp. So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Tumefikia hapo, acha tungojee mama, mambo itakuwa namna gani mama akifika naye aweze kutuambia kuko namna gani, si ndio? Yes. Sisi hii ndo sasa tumekuwa hapa. Na usipochunga nani? Sasa daktari akihitaji pesa ni wewe unaenda kutoa hiyo pesa, si ndio?
Haina shida.
Wewe ndio utatoa pesa.
Nitatoa.
Ndio tujue uko serious.
Nitatoa ndio angalau nigarimikie kwa kitu kidogo, niache kuonekana mimi niko na utapeli.
Aya. Aya, na ukatoa hiyo pesa, hii dawa ikakushika wewe mwenyewe.
Haitanishika juu haja yangu naona nataka bado hao watu wapate title yao.
Sawa.
Hey.
Wanasemanga aliyeficha na munyu ilimkula mwenyewe. Unajua kwa Kizungu anasemaje? Aliyeficha na aliyeficha fisi ilimkula mwenyewe. So usidhani maybe tukiweka hii dawa kama uko na makosa hata pesa ni zako, hii dawa itakukeuka tu. Mimi nimesema thank you. Sina lingine. Na tukutane next time. Bye bye.